Habari yako kaka?
Salama sister, vipi?
Safi za hapa.
Hapa fresh tu dada yangu.
Asante, nilikuwa namuulizia fundi.
Fundi?
Ndio.
Fundi upi?
Naitwa fundi John, huwa ananishonea viatu.
Ndo nani sasa fundi John?
Ni fundi viatu huwa ananishonea.
Ah, kaelekea huko vipi kwani?
Kuna viatu hapo nilikuwa nahitaji anishonee, huwa ananishonea.
Ah, basi sikia. Nipe shilingi 5,000 kushonea haraka haraka. Shilingi 5,000 tu.
Ha, yaani viatu nikupe 5,000? Yaani viatu vya shilingi 500 kaka, unataka shilingi 5,000?
Sasa unashangaa nini sister?
Ah, huo ni wizi kaka.
Naona una shida, unaona shida, nenda zako.
Ah.
Nisamehe, nakuomba nisamehe, nisamehe, na huruma nione. Mara ngapi nakukosea Mungu wangu, mara ngapi wanisamehe, mara ngapi ninapotea Mungu wangu, wanitafuta njia nirejee. Wakati mwingine natenda dhambi kwa makusudi, nikijua kuwa ninakukosea. Wakati mwingine natenda dhambi kwa utashi wangu, nikijua kuwa nakukosea Mungu we.
Rafiki yangu, vipi sasa kuhusu mtumishi unawaza nini? Maana shati ndo limeshaibiwa hivyo, unatumia njia gani?
Njia ziko nyingi sana rafiki yangu. Hebu kwanza niambie uliibiweje? Ilikuwaje mpaka ukaibiwa?
Shoga, si ndo hivyo kama nilivyokuambia, nilikuwa njiani niko nakuletea ndugu, si nikakutana na kibaka akaninyakua.
Kibaka?
Eh, kibaka.
Ni kibaka yupi huyo? Au ndo yule mkaka anaosuka kama mwanamke? Kwa sababu na mimi kuna kipindi nikutania, alikuwa anataka kuniibia nikakimbia. Alikuwa na mpango wa kunikwapua simu yangu nikawa nimekimbia.
No, hapana, so huyo. Ye ni mkaka hivi mrefu mwembamba mweusi.
Mrefu mweusi?
Yeah.
Au ndo yule kaka ambao nilimpelekea jana viatu kushona? Kwa maana hata naye ni mrefu mweusi.
Vipi kwani? Unamfahamu nini?
Hapana, sijamfahamu.
Leo nitaenda kusoma au kutafakari neno la Mungu kutoka Isaya ile 38 mstari mmoja. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Naona neno kama hili hapa cha kujifunza, Mungu ukimtumainia na kumtegemea, hakika hata siku yako ya mwisho utaijua. Unaona kama hapa Bwana anamtumia nabii wake kumpelekea ujumbe Hezekia kwamba siku zake zimefika mwisho na atengeneze maisha yake. Kwa hiyo Mungu nisaidie na mimi niweze kuwa mwenye haki na nitende mapenzi yako sawasawa na wewe upendavyo. Amen. Ngoja niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakuja mbele zako saa hii, simama nami mtumishi wako, nikaweze kuinuka, nikaweze kukutumainia wewe katika roho na kweli, na zaidi utukufu wako ukainuke, mapenzi yako akatimize, nguvu za giza zikashindwe, zaidi utukufu wako ukasimame, wewe pekee ukasimame katika shauri lako, na watu wote wakakujue kupitia mimi. Wewe ni mwema na unastahili sifa na utukufu. Kaendelee kusimama nami, uwepo wako ukatangulie nami. Hakika wewe ni mwaminifu na utukufu wako hata milele, uinuliwe na kusujudiwa. Amen. Sasa hapa Niende kanisani kule nikahubiri Injili. Hapa ni mwendo wa Injili tu, watu waokoke wamjue Mungu. Ngoja niende.
Da. Mbona kama siku ya leo sielewi? Hamna hata kichwa kimoja nipite nacho. Au nilikuwa mtumishi anipe t-shirt yangu. Maana siku hizi simuelewi. Anaonekana mwizi tu anajificha mtumishi. Hela na hata nini ile t-shirt yano nizulumie. Wewe yeah. Wewe nakampera mtumishi. Eh? Akosha. Nitekini unene. Kocha kanila jato na misheru. Namfate. Ango so t-shirt yane. Wizwalile na ngona kanzwala. Kocha kaninyosha tororo.
Okay, kwa hiyo kama nilivyokuambia shoga yangu. Mimi hapa ngoja nijiandae niende nikakutane na mtumishi. Nimfuate huko huko maana naona anielewi vizuri.
Okay, sawa, ila kuwa makini, maana mimi ile siku kidogo tu anikute wakati naanua shati lake, sema tu niliwahi kuliweka kwenye mfuko.
Wala hata ondoa shaka usije niachie hii kazi.
Basi sawa, ngoja mimi niende zangu nyumbani nikapumzike, maana hata sielewi.
Okay, basi sawa, ondoa shaka.
Ai, sawa basi, weka jiandae, baadaye mimi nikukimbie.
Okay, poa. Okay, poa baadaye.
Haya, kwa heri.
Sawa.
Hivi huyu mtumishi kwa nini ananifanyia hivyo? Ona sasa nataka kudhalilika kwa ajili yake. Mimi nampenda sana ila haelewi. Na rafiki yangu sijui atanisaidia kweli au ndo hivyo anataka kuniingiza dhambini. Nabaki njia panda. Mimi huku kupenda huku Mungu, huku uganga, viko sawa kweli au ndo kumkosea Mungu? Da, ila acha nione.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sie, Yesu ni Bwana, ametubadilisha. Yesu, Yesu ni Bwana. Oh, haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe. Ni siku nyingine tena wapendwa, Mungu amekuja kusema na nyie. Ni heri utubu na ubadilike, siku za mwisho zimekaribia. Na kusihi mpendwa, popote uliko usikiae sauti hii, naomba umrejee Bwana, utubu dhambi zako, hata kama ziwe nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Uko wapi wewe mtu? Uko wapi wewe baba? Uko wapi wewe mama? Uko wapi wewe kaka? Oh, haleluya! Jina la Bwana ni jema, linaponya hata kama uwe mlevi, uwe mvuta bangi, Mungu anakuokoa na utatangaza injili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, haleluya, amen.
Kuna nini tena huko? Au mtumishi kakanyaga nini? Oho, tulia. Sasa leo alichukua t-shirt yangu, sasa na mimi napita na Biblia yake.
Maskini ya Mungu. Hadi Biblia hii dunia ndio imebadilika hivi. Aisee. Jina la Bwana lihimidiwe. Ngoja niende nyumbani. Hivi aliyechukua Biblia yangu sio yule kijana aliyenichukulia shati langu kweli? Inaonekana anafanania, itakuwa ni yeye. Dunia hii.
Hodi, hodi hapa mtumishi.
Oh, karibu mpendwa.
Asante.
Karibu kiti.
Asante sana mtumishi. Vipi mtumishi, mbona kama uko sawa, unawaza nini?
Hapana, nipo sawa, ni mambo ya huduma tu. Habari za nyumbani?
Ni nzuri. Leo nimekuja kukusalimia.
Oh, karibu sana.
Asante. Mtumishi, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Oh, unataka maji mpendwa?
Ndio.
Okay, basi ngoja nikufuatie.
Sawa.
Oh, basi haya hapa maji mpendwa.
Asante sana mtumishi.
Okay.
Asante mtumishi.
Oh, sasa mbona hujanywa maji?
Nimekunywa. Haya mtumishi, kwa heri, mimi naondoka.
Oh, mbona mapema?
Nimekuja kusalimia, nimefurahi pia, kwa hiyo naondoka.
Haya bana, sawa, karibu.
Asante.
Binti huyu, Mungu amsaidie. Okay, ngoja nimwage hapa, peleke kikombe changu.
Ngoja nitafute mteja dada ambaye anaendana na Biblia kiutumishi utumishi, tamfaa kwa kanisani kabisa. Ndio. Nikimpata mdada ambaye anaendesha na Biblia kama hii, natosha sana. Ehe, nadhani udada huyu itamfai kwenye masuala kanisani, anaelekea elekea kwenye utumishi, nadhani itamfai udada hii Biblia. Itamfaa kabisa. Dada samani.
Bila samani kaka.
Dadangu, kuna bonge ya Biblia hapa dadangu, nadhani itakufaa kwenda kanisa dadangu.
Oh, safi sana. Unaiuza bei gani?
Dadangu shilingi 15,000 tu dadangu, kwa heshima.
15,000? Hebu niione. Ina Agano la Kale na Jipya eh?
Yaani Agano la Kale, Jipya, kina Ibrahimu, kina Yakobo wamo wamejazana kide kide dadangu.
Okay. Yeah, iko vizuri. Vipi, haipungui? Na shilingi 10,000.
Ah, dadangu, hebu angalia Biblia kali kama dadangu utaipata wapi kwa shilingi 10,000 sister?
Na 10,000 tu, yaani sina zaidi ya hapo. Nipunguzie tu.
Basi dadangu, kwa heshima na kufanya discount, nipe Msimbazi dadangu.
Okay. Hii hapa.
Dadangu, shukrani dadangu.
Eh, hamna shida.
Hamna shida dadangu.
Kaka, hebu samani.
Bila samani.
Kama vile nakufananisha.
Namfananisha na nani?
We, so kuna mkaka hivi aliniibia mfuko wangu, ilikuwa juzi. Sio wewe kweli?
Ah, mama mtu, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Ah, fresh tu mama mtu. Sikia mama mtu, unaweza kunigea mama mtu namba zako afu harakati zenyewe zikaendelea.
We kaka, wakati vipi zende kacho kata kushona kiatu changu.
Ah, mama mtu mambo shapita, mama mtu gange mambo yajayo.
Ah, achana mimi we, mimi sio mtu mzuri hata kidogo.
Ah, sawa wewe sio mtu mzuri. Au mama mtu mimi ama mama mtu ndo napenda sana mama mtu. Au nikuchekeche kidogo nini?
Jaribu uone kuku wa maziwa.
Jamani, mtu mzima mimi nasahau tarehe. Kwanza leo juma ngapi bwana? Jana ilikuwa Jumapili. Jumapili? Amna bana. Leo tarehe 29, 29. Mwezi wa pili si mwisho tarehe 28 au? Ah, maisha bana anachanganya kweli. Ah, mamtumishi.
Oh, Bwana asifiwe.
Amina mamtumishi, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Ah, niko poa na kuona unakaa Biblia bana.
Eh, bwana, natoka zangu kanisani.
Ah, karibu uje unifundishe na mimi neno la Mungu mamtumishi.
Oh, haleluya. Vijana kama nyie ndio Bwana Yesu anawapenda. Yesu anawapenda sana. Anapenda watu kama nyie mnaopenda kujifunza neno lake.
Umeona eh?
Eh, Mungu anawapenda sana.
Karibu. Ndio.
Asante. Mzima lakini?
Ah, mimi mzima bana, sijui wewe.
Mi niko vizuri. Mungu ni mwema, anatusaidia kila wakati. Naona sasa hivi usukisuki tena.
Ah, kwa mimi nilikuwa nasuka bana, hamna bana. Saizi nimebadilika.
Hapo sasa ndo umekaa vizuri. Mungu ndo anapenda vijana kama nyie mnavyojiweka hivyo nini. Inampendeza Mwenyezi Mungu. Ulivyokuwa unasuka suka hivyo, hayo ni machukizo kwa Mungu.
Uongo huu. Sawa sawa. Kajichanganya huyo. Hebu nione bibi yako kazuri kweli.
Yes, neno la Mungu hili lazima liwe zuri.
Mbona nene kweli na maneno mangapi?
Agano Jipya na la Kale.
Kanisa lenu ni kwa?
Ah, kanisa letu kwanza linaitwa BCC.
Bisikili?
BCC.
Ah, kumbe BCC.
Pastor Muhini.
Sawa sawa.
Hilo kanisa liko maeneo haya huku. Ukienda na hili barabara, ukienda kule mbele kidogo kuna njia panda inaenda mkono wa kulia na wa kushoto. Wewe nenda mkono wa kulia. Ukifika kule mbele kidogo utaulizia kanisa la BCC kwa Pastor Muhini. Utaelekezwa, nadhani utakuwa umeshafika. Kaenda wapi tena huko? Kaondoka na Biblia yangu. Ah, mbona kila siku mimi tunakutana jamani na visanga? Ni mikosi gani? Mungu, nini hiki ninachokutana nacho kila wakati? Ah, 10,000 yangu jamani. Nimenunua zangu Biblia inaishia kuibiwa hivi hivi. Si 10,000 ni afadhali ningeenda tu kuinunua mboga huko nyama.